Yo, ladies and gentlemen, this is Kiswahili TV all the way from A Town. Basi katika trend kwenye mitandao kuna habari mbalimbali ambazo zinamuhusu Harmonize. Huenda hujakutana nazo, kama hujakutana nazo, hii ndio time ya kudondoka nazo, au vipi bana? Basi Mnyamwezi Harmonize Konde Boy Mjeshi ameendelea kuwakaribisha watu kwenye tamasha la Afro East Carnival ambao limekuwa linaendelea sehemu mbalimbali, na kwa upande wa Dar es Salaam itakuwa tarehe 5 mwezi wa 3 pale viwanja vya Tabata. Na pia Harmonize ameweza pia kutamka sehemu mbalimbali ambazo zinauzwa tiketi pia za tamasha hilo ambalo pia litakuwa pia na uzinduzi tarehe 4, siku moja kabla ya tamasha hilo. Anadai ataachia wimbo mkubwa ambao utakuwa wimbo wa mwaka mzima. Kumbuka tu Harmonize hakuwa na ratiba ya kuachia wimbo, lakini Diamond Platnumz aliweza kusema kuwa tarehe 4 mwezi wa 3 ataachia playlist EP yake ambayo itakuwa siku moja kabla ya tamasha la Harmonize. Basi Harmonize Konde Boy Mjeshi, baada ya kuona Diamond Platnumz bosi wake wa zamani huenda ana nia ya kuvuruga shughuli yake ya tarehe 5, na yeye akasema hiyo hiyo tarehe 4 ni nyundo juu ya nyundo, msumari unagongelewa juu ya msumari, ataachia bonge la hiti ambalo litakuwa ni bonge la wimbo wa mwaka. Itakuwa kuwaje? Kumbuka tu Harmonize hivi karibuni ameweza kuachia wimbo pia ambao alishirikiana na mwimbaji wa gospel, wimbo ulikuwa unaenda kwa jina la Emoyo. Lakini pia vipi EP ya Diamond Platnumz pia itakuwa kuwaje katika soko lake? Lakini pia Diamond Platnumz naye siku hiyo hiyo amesema atagongelea msumari wa nyundo wa ngoma yake mpya ambayo itakuwa ni wimbo wa mwaka. Itakuwa kuwaje? Nani atafanya poa zaidi? Lakini kumbuka tu hivi karibuni pia Harmonize ameonekana kuchora tattoo ya msichana ambaye yuko naye kwenye mahusiano akiwa anajulikana kama Brianna. Kumbuka tu mengi na zaidi na zaidi kuhusiana na Afro East ya Carnival na pia EP ya Diamond Platnumz ni hapa hapa kwenye Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe, karibu subscribe Kiswahili TV.